Amani ya Kristo Yesu iwe nanyi tena. Ni siku nyingine njema. Tunashukuru sana na kusema ni asante. Ni kwa sababu siku ya leo kuna ujumbe. Excuse me. Siku ya leo kuna ujumbe mzito ambayo unakuhusu wewe. Wewe unayenitazama. Huu ujumbe ni wa kwako. Sitapoteza muda bali nitaenda mbele za Yesu nipate kusoma neno hili. Baba tunazongea, e Baba tunazongea, chini ya miguu yako Baba tunazongea. Yesu tunazongea, Kristo tunazongea, pale msalabani Yesu tunazongea. Nitaenda kusoma neno kutoka kitabu cha Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 22. Nasema hivi: lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamuitao Bwana kwa moyo safi. Walakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua ya kuwa uzaa magomvi. Tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu, akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu hawape kutubu na kuijua kweli, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyatenda mapenzi yake. Asante sana Kristo Yesu kwa neno hili, kwamba mtumishi wa Mungu hafai kuwa mtu wa kugombana na watu. Mtumishi wa Mungu anafaa kufundisha watu neno la Mungu, hili walishike hili neno, ndiposa Mungu Kristo Yesu apate nafasi ya kuwaokoa, kwa sababu hawa watu wametekwa na shetani, ndiposa wanatimiza mapenzi ya shetani. Kwa hivyo watu ambao wanatenda maovu sio kupenda kwao, ni mtego walijipata ndani yake. Pengine wazazi, babu walishaingia pale. Sasa mtoto hakujua jinsi ya kuondoka. Yeye alizaliwa akapata hivi ndiyo kuko, hakujua kama kuna njia nyingine anaweza iendea. Lakini kwa sababu ya injili ya Kristo Yesu, kwa sababu ya mafundisho ya watumishi wa Mungu, hawa watu watapata kuokolewa, watapata kulijua neno la Kristo Yesu, wapate kukombolewa. Kwa hivyo watumishi wenzangu, wahubiri wenzangu, kazi kubwa Kristo Yesu ametupea ni kutangaza injili na kufundisha watu wake neno lake, uwezo wake na ushindi wanaweza upata kwake tu. Hakuna dini, hakuna dhehebu, hakuna kanisa, hakuna mhubiri, hakuna askofu awezaye kuwaokoa au kuwakomboa watu ambao wamewekwa matekani na shetani. Hiyo tuambiane ukweli na tupelekane vile inafaa. Kristo tu ndiye anaweza kukomboa watu wake kutoka kwa mtego hao minyororo ya dhambi. Kwa hivyo kazi ya mtumishi wa Mungu ni kutangaza injili, kuwafundisha watu Upendo wa Kristo Yesu na uwezo wake. Kazi ya kuokoa ni ya Mungu. Tusiwe watu wa kuhukumu. Amani ya Kristo Yesu iwe nanyi. Baba tunazongea, Kristo tunazongea, chini ya miguu yako Baba tunazongea. Baba tunazongea, Kristo tunazongea, chini ya miguu yako Baba tunazongea. Amani ya Kristo iwe nanyi. Nimefurahi sana kusoma neno hili ambalo limenitia nguvu, limenipa mwanga, na tumai kwamba pia wewe litakuokoa na kukukomboa na kukufundisha na kukupa tumaini tena katika maisha. Amani ya Kristo iwe nanyi, ambaye anatupenda sana na anangoja siku ile wewe utakubali kumfuata yeye au kumpokea katika maisha yako.